Karibu kwa taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Maelfu ya waumini wa Kiislamu humu nchini leo wanasherehekea sikukuu ya Eid. Hii ni baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kukamilika hapo jana pale kadhi mkuu alipotangaza kuonekana kwa mwezi. Viongozi wametoa wito kwa waumini na Wakenya kwa jumla kudumisha amani. John Juma anaarifu kutoka Mombasa.
Usiku wa jana, kadhi mkuu Sheikh Sharif Muhdhar alitangaza kuonekana kwa mwezi, hivyo kuashiria mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhan. Asubuhi ilipowadia, maelfu ya waumini walijitokeza kwa maombi katika maeneo mbalimbali, ambapo viongozi walikariri wito wa amani, upendo na udugu baina ya wanadamu na viumbe vyote.
Tusisahau yale mafunzo tuliyojifunza ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Sisi ni watu tangu mbele tunajulikana ni watu wa amani na twaheshimu maisha na twaheshimu mali ya watu.
Viongozi hawakuchelea kukashifu visa vya mauaji na utovu wa usalama nchini, hasa maeneo ya Lamu, Mombasa na sehemu nyinginezo.
Haijawahi kutokea katika historia tukawa na Ramadhan yenye bughdha na shida zaidi katika Kenya hii kama hii Ramadhan ambayo kwamba tumeweza kuipita.
Wamehimiza wanaowajibikia kuimarisha juhudi, si Kenya pekee bali hata kimataifa, ambapo wametaka mashambulizi kati ya Israel na Gaza yakomeshwe.
Leo watoto wetu na ndugu zetu Palestine hawana Idi, hawana sikukuu tunavyosema. Kwa hivyo sisi tunakuomba Mungu na kuomba kuwe na usalama, kuomba kuwe na amani na uwiano.
Hii ni dhulma kubwa sana inayotendeka katika ulimwengu. Ndugu zetu wa Palestine, Mwenyezi Mungu atawarudisha katika hali ya amani.
Sherehe hizi zinapoendelea na sifa na utukufu kumwendea Mwenyezi Mungu, sisi katika KTN twaambia waumini wote Eid Mubarak minal faizin. Katika majumba sherehe zilifana, walioweza walichinja mbuzi na kugawia wasiojiweza. Ndugu, jamaa, majirani, marafiki na walioalikwa wakijumuika pamoja kwa kula, kunywa na sherehe kemkem, furaha zisizofichika zikiwa nyusoni na kwenye vicheko.
Kama mtu amekukosea, amefanya nini lakini ile siku ya Idi lazima muhakikisha kwa mumesherehekea, yani umemuita nyumbani, yani kupatanishana kama hivi.
Nao watoto hawakuachwa nyuma, walimiminika katika uwanja wa Makadara na kushiriki michezo yao mbalimbali. Ushauri ni kwa waumini kushikilia kikiki mafundisho na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa mwana mkaidi hufaidika, sembuse mimi ambaye si mkaidi. John Juma, KTN, Mombasa.